Mama, tunakushukuru sana sisi wananchi wa Mpimbwe, tunakushukuru sana sisi wananchi wa Mlele. Lakini kipekee vile vile nimshukuru sana makamu wa rais, alikuja kuongeza nguvu wakati wa ziara yake, sababu ndio jicho la mama. Wakati mwingine mama akiwa ana mambo mengi, naye alitoa maelekezo na alitembelea kituo hiki kama mtakumbuka, na alitoa maelekezo kwamba njia hiyo feeder road ya kutoka Inyonga kwenda Majimoto ijengwe. Nakushukuru sana makamu wa rais, kwa kweli ni ushahidi tosha kwamba sasa kazi imeanza utekelezaji. Lakini juzi juzi hapa palitokea sintofahamu kwenye mamlaka ya TANESCO, nilimfuata naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, akasema haiwezekani kunyofoa huu mradi urudi. Kwa kweli kauli yake ni ya vitendo, tumeanza kuiona wananchi wa Mpimbwe. Tunakushukuruni sana viongozi wakuu kwa kuangalia namna ambavyo eneo hilo ni muhimu kufikiwa na umeme wa gridi ya taifa. Wananchi wa Mpimbwe tuwe na subira, mambo mazuri hayataki haraka, na haya ni sehemu ya mafanikio makubwa sana kwa jimbo letu ambalo kwa kweli ni eneo ambalo serikali imetupa upekee katika kutusimamia, kutuletea huduma muhimu kama hizi. Wafanyabiashara wenye mashine za kukoboa mpunga na mazao mengine ya chakula wawe watulivu. Baada ya miezi michache tu, leo tunazungumza ni mwezi wa 4, kwa hiyo ni kama operation ya miezi miwili hardly tutakuwa tuna umeme ambao utakapowashwa huu wa gridi ya taifa, maana yake utawashwa mpaka kwenye jimbo letu ambalo kadhia ya umeme inakwenda kumalizika. Namalizia tu kwa kusema na kurudia tena, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hiki ambacho ameendelea kutufanyia wana Mlele, lakini wana Mpimbwe, kwa maana ya kupeleka umeme katika jimbo letu la Kavuu, halmashauri ya Mpimbwe. Asanteni sana. Asante sana mama.
Kupokea nguzo za mradi wa umeme kutoka Inyonga kwenda Majimoto ambao ni takriban kilomita 135. Ni faraja kwetu na ni faraja kwa wananchi, na tukasema kama ulivyosema unakuja kuziangalia namna ambavyo Mheshimiwa Rais anakimbiza maendeleo katika bonde letu la Mpimbwe. Na sasa sisi kwa upande wa usimamizi tukuhakikishie tu kwamba yale mahitaji yote ya kuhakikisha kwamba askari wa TAWA, askari wa wanyamapori watakuwepo, kuhakikisha kwamba wanatoa ulinzi kwa wale watakaofanya kazi katika kipande chote hiki cha hifadhi, tutashirikiana nao kwa maana mkandarasi kuhakikisha kwamba hawakwami.